Twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu usifiwe. Twakusifu, twakusifu Baba, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu usifiwe. Sifa ni kwako. Sifa ni kwako. Na utukufu.
Tumekuja kukuabudu Bwana, mtakatifu wastahili. Tumekuja kukuabudu Bwana, mtakatifu wastahili. Tumekuja kukuabudu
Bwana mtakatifu wastahili.
mtakatifu, tumekuja kukuabudu
Tumekuja kukuabudu Bwana mtakatifu wastahili.
mtakatifu wastahili. Tumekuja
Tumekuja kukuabudu Bwana mtakatifu wastahili.
kukuabudu mtakatifu wastahili. Tumekuja kukuinua Bwana, mtakatifu wastahili. Tumekuja kukuinua Baba mtakatifu wastahili.
Tunashukuru Mungu sana kwamba tumepata fursa nyingine ya kushirikiana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naamini Mungu anaenda kutubariki siku hii ya leo kwa njia ya kipekee sana. Leo nataka kuleta ujumbe, Mungu ni Baba kwetu. Mungu ni Baba kwetu. Na ili tupate kuongozwa katika neno hilo, tunasoma andiko kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa 6 na aya yake ya 9. Maandiko inasema hivi, Mathayo mlango wa 6 aya yake ya 9. This is then how you should pray. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Maneno haya ambayo tumesoma ni wakati Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Alikuwa anawafundisha ile tunaita the Lord's Prayer. Na akawaambia, mnaposali, mnapojulisha Mungu mahitaji yenu, anzeni kwa kumuita Baba wetu, Baba wetu. Napenda kusema hivi, katika ulimwengu wa kawaida kuna watoto wanaozaliwa na hawana nafasi ya kumjua baba. Na wakati mwingine maana hawajui baba wao wa kimwili, inakuwa vigumu sana kurelate na Mungu kama baba. Lakini in an ideal family, hakuna mtoto ambaye anastahili kuwa hana baba na anastahili kuwa hana mama. Anaweza kuwa amefariki, lakini hata hivyo bado ni baba aliyetangulia kwenda. Ukweli ni kwamba ni vizuri kujua kwenye jamii ya kawaida kuna watu hawana yule mtu anaita baba. Aidha walizaliwa na baba akakaa na wale watoto, ama walizaliwa na baba akafariki, lakini katika maisha ya rohoni hakuna mtu aliyezaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu ambaye hana baba. Wote kwetu Mungu anakuwa ni baba yetu. Jina baba imetokana na majina mawili. Katika Kigiriki jina baba ni jina pata, pata. Na anapoitwa pata katika Giriki ni inasema ni mzazi wetu yule wa kiume, na hasa inajenga mahusiano. Ubaba ni katika mahusiano. Inataka kusema kwamba ni yule mzazi wa kiume ambaye anahakikisha mahitaji yetu inashughulikiwa, mahitaji yetu ikiwa ni ya vyakula, vinywaji na mahitaji mengine, mahitaji ya ulinzi na utunzo. Kwa hivyo walipomwita jina Pata, walisema alihakikisha usalama wa watoto, alihakikisha mahitaji ya watoto wake ama jamii imekutanwa nayo. Na kwa hivyo hili jina Pata ilimaanisha baba, na kulikuwa na garanti ya provision, kulikuwa na garanti ya protection, kulikuwa na garanti ya mahitaji katika maisha. Vile vile katika lugha ya Aramaic, jina hili baba linatokana na jina linaitwa Abba, na ambao tunapata jina papa ama tunapata jina dade ama dadi. Hii ni jina la mahusiano, watoto wadogo wanavyohusiana na baba yao. Inaonyesha ni jina la mapenzi, jina la uhusiano ulio wa karibu sana. Wakati mwingi inaonyesha vile watoto wana imani kubwa sana na baba yao, hivi kwamba wanaamini anaweza mambo yote na hakuna lisilowezekana kwa baba yake. Wanaamini baba yao ana nguvu kuliko watu wote wengine. Wanaamini baba anaweza kuwashinda watu wote, ana hekima kuliko wote, ana ujuzi kuliko wote, ana maarifa kuliko yote. Na kwa kweli hivyo ndivyo ilivyo kwa baba wetu wa mbinguni. Wapendwa, ninapenda kukwambia wewe si mtu asiye na baba. Unaweza kuwa huku na mtu uliita baba ulimwenguni, lakini napenda nikwambie mbinguni kuna mtu anayeitwa baba, aliyekuzaa mara ya pili, aliyekuumba. Oh, blessed be the name of the Lord. Napenda vile maandiko inasema, kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 aya yake ya 6, maandiko inasema ya kwamba je, hii ndiyo njia ya kumlipa Bwana, enyi watu wajinga na msio na hekima? Si yeye ni baba kwenu, Mungu aliyewaumba na kuwatengeneza na ambaye aliwaunda. Wewe ambaye umeumbwa na Mungu, Mungu amefanyika baba kwako, na kama ni baba anakushughulikia, kama ni baba anakujali, kama ni baba anahusika na maisha yako. Yesu anataka tunapoenda kupeleka mahitaji yetu mbele za Bwana, tunapofanya sala zetu, tunapofanya maombi na maombezi, tujue tunastahili kwenda kwa ujasiri, maana ule tunaenda kwake ni baba yetu. Katika maandiko Mungu amejifunua kwa njia mbalimbali. Amejifunua kwa njia mbalimbali. Lakini kuna njia moja ya kipekee ambayo Mungu anajifunua kama baba kwetu. Na hiyo ndiyo njia ya juu sana na ya uhusiano wa karibu sana na inayotuwezesha tunaposonga mbele zake Mungu, tunasongea pale na ujasiri tukijua kwamba anahusika na ana haja ya kukutana na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nitaje maandiko machache ambayo inatuonyesha Mungu ni baba. Ukisoma Zaburi ya 68 aya yake ya 5 inasema, Father to the fatherless, defender of widows is God in his holy dwelling. Yaani Zaburi hiyo inasema Mungu ni baba wa mayatima na ndiye mlinzi ama mtetezi wa wajane.
Mungu ni baba kwa mayatima. Nataka kusema katika ufalme wa Mungu hakuna mayatima, maana wote tuna baba ambaye anaishi milele. Oh, Bwana asifiwe sana. Kisoma kitabu hiki cha Isaya 63 aya yake ya 16 inasema hivi: wewe ni baba kwetu, hata kama Israeli hakutujua sisi, hata kama Ibrahimu hakutujua sisi na Israeli hakututambua, wewe ni baba kwetu, wewe ni baba na wewe ni mkombozi tangu siku za zamani. Hilo ndio jina lako. Watu wa Agano la Kale kama vile watu wa Agano Jipya walimjua Mungu kama baba. Na katika Zaburi 103 aya yake ya 13 inasema, kama vile baba huonyesha huruma kwa watoto wake, vivyo hivyo baba ama Mungu huonyesha huruma kwa wale wanaomcha yeye. Kama vile baba huonyesha mapenzi na huruma kwa watoto wake aliozaa, vivyo hivyo ndivyo Mungu wetu wa mbinguni ambaye ni baba yako anavyokuonyea huruma wewe unayelicha jina lake. Napenda kukwambia una baba. Napenda nilete tabia fulani za baba wa hapa ulimwenguni zinazoathiri uhusiano wetu na baba wa mbinguni. Kuna vile tulishirikiana na baba zetu waliotuzaa, waliotulea, na katika mahusiano tuliyokuwa nayo, wakati mwingine inaweza kuhujumu na inaweza kuharibu uhusiano wako na baba yako wa mbinguni. Ingawaje baba zetu wa ulimwenguni wanastahili wawe na tabia na mienendo na mwelekeo wa maisha yao waige na wafanane na tabia ya baba wa mbinguni, lakini wakati mwingi haikuwa hivyo. Nataka tuangalie mambo kama matano tuliohusiana nayo na baba wetu wa kawaida, na inaweza athiri uhusiano wako na baba wetu wa mbinguni. Jambo la kwanza ni kwamba baba zetu wa ulimwenguni walikuwa too busy to have time with us. Baba wetu wa mbinguni, wa ulimwenguni walikuwa na shughuli nyingi, walishughulika na hiki, walishughulika na kile, walishughulika na mambo yale mengine. Hawakuwa na nafasi yoyote kukaa na watoto wao. Na kwa hivyo hii inaleta picha mbaya ya Jehova. Watu wengi wanapolinganisha baba wao wa kawaida vile hapatikani kwa wingi wa shughuli, wanaweza sema Mungu ana shughuli nyingi sana, hana nafasi yangu. Mungu anashughulikia watu bilioni 7 ulimwenguni, hana nafasi kwangu. Mungu ana watu wengi wenye magonjwa anayoshughulikia, wenye mahitaji anayoshughulikia, mimi hawezi kuwa na nafasi kwangu. Wapendwa, napata kusema hiyo si kweli. Pamoja na kwamba Mungu ana ulimwengu mzima wa kushughulikia, wewe ni mtoto wake na anashughulika kwa ajili ya mahitaji yako. Na is not too busy to hear your prayer. He is not too busy to attend to the cry of your heart. Napenda nikuambie Mungu hayuko busy sana hivi kwamba asipate nafasi na wewe. Oh, blessed be the name of the Lord. Anakujua na anashughulika nawe. Jambo la pili, baba zetu walipokuwa wanatulea walikuwa wakali sana kwa njia ya nidhamu. They were stern disciplinarian. Walikuwa watu hatari. Baba akishika ni kukuweka adabu, ikifika ni adhabu. Walifanya hivyo na waliongeza na hasira. Walifanya hivyo na ni kama waliongeza na chuki. Walitupa adhabu ambao ilikuwa kama imechanganywa na hasira na ghadhabu, na kwa hivyo walipopiga waliumiza. Na wakati mwingi tuliona kwamba wanatuchukia, tuliona kwamba hawakutupenda, tuliona kwamba kila wakati ni kama walituangalia na macho ya ukali. Na watu wengi wanapojua Mungu kama baba, wanaangalia Mungu na kujua Mungu kazi yake ni kuangalia makosa yangu, ni kuangalia wapi nimekosea, wapi kuna kasoro maisha yangu. Wanaona Mungu kama ni askari, ya kwamba kazi yake ni kuangalia makosa. Napenda nikwambie, Mungu haangalii makosa yako, haangalii wapi umekosea, anakuona kama mtoto wake mpendwa, na yeye ni baba anayekuonyesha upendo. Oh, blessed be the name of the Lord. Na kama Mungu atakuadhibu, anakuadhibu sababu ya kukupenda. Mungu hafurahii uchungu wako. Mungu hafurahii maumivu yako. Mungu hafurahii kuungua kwako. Wengine wana korona saa hii wanasema hii ni adhabu nimepewa na Mungu sababu ya vile sikusaidia yatima, vile sikumsaidia mtu aliyoniomba senti barabarani, vile labda nilivyofanya jambo la ufisadi. Napenda kusema si kweli. Ugonjwa huo umekupata ni majaribu tu, si adhabu ya Mungu, haijatokana na hasira ama ghadhabu yake. Hapana, hiyo ni jaribu limekupata na Jehova atakushindania. Mungu hafurahii uchungu wako, hafurahii maumivu yako, maana yeye tunajua anapotuadhibu anatuadhibu sababu atupenda. Jambo la tatu, baba zetu wa ulimwenguni walikosa upendo kwetu, na kama walitupenda hawakuonyesha upendo, walificha. Wazazi wa zamani hizo, na Mungu atusaidie tunaosikia wazazi wa zamani hizi, lazima kama unapenda mtu mweleze. Mithali inasema an open rebuke is better than secret wrath. Kumkemea mtu hadharani ni bora kuliko upendo wa siri. Kama unampenda mtu mweleze, waeleze watoto wako unawapenda. Wacha wasikie kwa masikio yao kutoka kinywani mwako kwamba unawapenda. Katika vizazi vya zamani waliona kama ni haramu kuambia watoto unawapenda, na watoto wengi walikuwa ama walipata kulelewa kwenye mazingira walisikia walikosa mapenzi ya baba, walisikia kama wamechukiwa, walisikia kwamba kama wameteswa, wanasikia kama they were mishandled, walisikia kwamba hakuna kitu walitenda ambalo baba aliwapongeza. Vile vile baba ni kama hakuwatambua, na inaweni kama hawaku appreciate watoto wao. Hata hivi alifanya mtihani vizuri, hakupongezwa. Maneno hayo ya kupongeza watoto, na hata unapowakuta kuwasalimia na kuwauliza wanaendeleaje, inadhihirisha upendo mkubwa sana. Napenda niseme watoto waliolelewa kwenye mazingira hiyo ni vigumu sana kuamini ni kwamba Jehova anawapenda, lakini ukweli ni huu: Jehova anakupenda wewe. Wewe ni mtoto wake, anakudhamini, anakuwaza mema, anakuwaza mambo mazuri. Oh, blessed be the name of the Lord. Jambo lingine ni kwamba watoto wengine walilelewa kwenye mazingira ya umaskini na uhitaji unaokithiri. Yaani umaskini ulikuwa mkubwa sana na hali ya uhitaji ilikuwa hali ya juu sana. In other words, hawakutosheleshwa mahitaji yao ya kawaida. Na watoto waliokulia kwenye mazingira hiyo wana mawazo ya kuona baba ni maskini, baba ni muhitaji, baba hana hiki, baba hana kile, baba hana kingine. Na watu waliolelewa kwenye mazingira hiyo inakuwa vigumu sana kuamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anaweza kutana na mahitaji yao. Wanaona ni vigumu kuamini Baba wa mbinguni ana uwezo wa kukutana na mahitaji yao. Napenda nikwambie, baba yako aliyekuumba ni tajiri. Yeye ndiye mwenye ulimwengu wote. Maandiko inasema dhahabu na fedha ni zake, hata ng'ombe kwenye milima elfu ni mali zake. Unapokuwa katika hitaji, mwambie baba hitaji lako. Unapokuwa katika hitaji, mjulishe baba. Yeye ni daktari, anaweza kukuponya. Yeye vile vile hupeana waume na hupeana wake. Kama wewe ni kijana na umekuwa ukiamini Mungu akupatie mke, Maandiko inasema mke mwenye busara anapeanwa na Jehova. Mke mwema anapeanwa na Jehova. Mume mwema anapeanwa na Jehova. Jehova anashughulikia mahitaji yako, anakutana mahitaji yako hata siku ya leo. Oh, haleluya. Wewe ambao umekuwa ukitafuta kazi na hujapata, Jehova anabariki watu na kazi. Wewe umekuwa ukiamini Mungu kwa ajili ya biashara yako, biashara yako itaota, itakuwa na kunawili, maana kuna Jehova ambaye ni baba yako, ambaye ana provide for you in the name of Jesus Christ. Habari inasema kuhusu kijana fulani aliyetokea kwenye jamii ya umaskini na ufukara, na wakati moja akatembelea jamii hizi ambazo ni tajiri, na alipofika akakaribishwa na glass ya maziwa. Glass moja tu ya maziwa ikawekwa mezani na akaambiwa aendelee. Na baada ya muda kijana akakutwa bado haendelei, anatazama ile maziwa glass moja, anakataa kuitumia. Alipoulizwa na mama mwenye nyumba, mbona hujakunywa maziwa ama hukunywagi maziwa? Anauliza swali, je, hii yote ni yangu? Hii yote ni yangu? Mama akashangaa na swali hilo. Akauliza kijana, kwa nini? Akasema, kwetu mazingira niliyolelewa, hii maziwa glass moja ndio ilitayarisha chai ya watu wote 10 kwenye familia. Kwa hivyo nikikunywa maziwa hii glass moja peke yangu, inakaa kama ni kuharibu, inakaa kama ni kuitumia vibaya. Inafaa ichanganywe ipikie watu 10 chai. Lakini kijana akaambiwa si hivyo, hiyo maziwa ni yako, kunywa. Na kijana akakunywa kwa furaha kubwa sana. Jambo lingine la tano, wakati mwingine baba wa ulimwenguni walinyanyasa watoto wao. Wengine waliwanyanyasa kimwili, wengine waliwanyanyasa kihisia, na kwa njia mbalimbali watoto waliogopa sana baba zao sababu of the various abuses. Some were abused physically. Others were abused even sexually by their biological fathers. Others were abused emotionally. Maneno makali makali inayojeruhi mioyo yao. Na watoto sasa kutoka hapo hawawezi amini mtu yoyote. They cannot trust their heavenly Father. They cannot be able to trust that there is a Father of heaven who truly cares and who is concerned. Lakini nimekuja kukuambia, Mungu si hivyo. Mungu hawezi kukunyanyasa. Mungu hawezi kukutesa. Hebu nitaje mambo kadhaa kuhusu Mungu. Jambo la kwanza, Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Waebrania mlango wa 12. Hii ni tabia za Mungu wa mbinguni. Yeye ni Mungu wa upendo. Anapotuadhibu, anatuadhibu sababu atupenda. Waebrania mlango wa 12 aya yake ya 7 mpaka aya ya 11. Ukisoma kitabu cha Luka 11 aya ya 11 na 13, Yesu alisema mambo ya baba wetu vile alivyo wa upendo. Anasema, ni nani aliye baba katikati yenu? Mtoto akimuomba amuombe mkate, Yakobo atampea jiwe. Amuombe samaki, ampatie nge. Amuombe kingine, apewe kitu tofauti. Anasema hata kama nyinyi ni waovu, mnajua kupea watoto wenu vipawa vizuri. Na je, baba wetu wenu wa mbinguni? Na baba anatupea vitu vizuri maana anatupenda. Oh, Bwana asifiwe sana. Warumi 8:38 inasema hakuna cha kututenga na upendo, Baba anatupenda nao. Jambo la pili, our God is a God of concern and a God of compassion. Yaani ni Mungu anayehusika na maisha yetu na ana huruma nyingi. Kisoma kitabu cha Luka mlango ule wa 15 aya yake ya 11, Yesu alitoa mfano wa kijana mpotevu, na anasema aya ya 11 ya kwamba kijana ule mpotevu alipofikiria kurudi nyumbani, alikuta baba, hakujua kama atapokelewa, lakini alikuta baba anamgojea na alipokelewa haraka sababu baba alimpenda. Mungu wetu ni baba ya upendo, ako tayari kukupokea. Unaweza kuwa umefanya dhambi na umefanya maovu mengi, njoo kwake kama yule mwana mpotevu na atakupokea. Jambo lingine, God is a God of provision.
Ni Mungu anayepeana, ni Mungu anayepeana. Kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 5 yake 8 inasema, yule asiyekutana na mahitaji ya jamii yake, jamii yake hasa, huyo ni baya kuliko kafiri, na kwa kweli ameikana imani. Maana baba anastahili kuprovide for his family. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Mathayo mlango wa 6 aya yake 25. Mungu huwapa ndege wa angani, sisi ni bora kuliko ndege wa angani. Huvika ua la kondeni, sisi ni bora kuliko ua la kondeni. Anayeshughulikia ua la kondeni atashughulikia mahitaji yako yote katika jina la Yesu. Mungu jambo la nne anatupa usalama, anahakikisha usalama wetu. Na jambo la tano, Mungu ni mwenye mamlaka yote na mwenye nguvu yote. Yeye ni kiongozi ambaye serikali yake haiwezi pinduliwa. Wakati mwingine tunapopitia majaribu na mambo magumu, wengine wajiuliza swali, je, bado Mungu amekalia kiti cha enzi? Napenda kukuambia Jehova ni mtawala, anatawala mbingu na duniani na hatashindwa na shetani. Yeye anatawala kwa nguvu, anatawala kwa uwezo. Weka imani yako kwa Jehova, atakulinda. Weka mahitaji yako kwa Jehova baba yako, atakutana na mahitaji yako. Usikose kusongea mbele za Bwana na kumjulisha haja zako. Yeye ni Baba anayekujali. Napenda maneno ya Daudi alipokuwa anaandika Zaburi 27 aya yake ya 8 na 10 pale. Anasema, mama yangu anaweza kuniacha, baba yangu anaweza kuniacha, lakini Mungu atanipokea mimi. Oh, haleluya! Una Baba wa mbinguni ambaye atakupokea utakapokataliwa na wengine wote. Na napenda kitabu cha Sefania mlango wa 3 aya yake ya 17 inasema, Baba anatufurahia kwa kurukaruka na kuimba nyimbo. Ni picha ya Mungu vile anavyoshangilia na kufurahia watoto wake. Mungu anaonekana akirukaruka na kuimba nyimbo kwa kukushangilia wewe, appreciating you. Huyo ndiye Mungu tuliye naye, na tunapoenda kumuomba ni Mungu anayetushughulikia, ni Mungu anayetupenda. Hatatujaza roho ya woga, anatujaza roho ya ujasiri ili tuweze kusongea mbele zake. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuamini, tuweke imani yetu pamoja, tumwamini Mungu na hitaji lako. Tuombe na tuamini. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru maana wewe kwetu umekuwa Baba. Sisi ni watoto wako. Watazamaji wangu mahali popote walipo na wasikilizaji, na wainua mbele zako kwa jina la Yesu. Baba mwenye uweza na nguvu, shughulikia hitaji la kila mmoja, mahitaji ya kiroho, mahitaji ya kiafya, mahitaji ya kihisia, mahitaji ya kijamii, mahitaji ya kifedha, mahitaji yote inayozunguka watu wako Bwana ishughulikie, maana una uwezo. Asante maana unanyosha mkono wako na unatenda jambo lisilo la kawaida kudhihirisha pendo lako na kudhihirisha kwamba watujali. Na achilia miujiza katika maisha ya watu wako, na achilia uguzo wako, na achilia provision, na achilia uponyaji, na achilia afya na uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Father, I give you praise and I give you glory. Tukiwa mbele za Bwana katika hali ya maombi, labda uko hapo mtazamaji na umepokea neno la Bwana. Huyu Mungu anakuita ili akuokoe, anakuita ili akusamehe. Labda uko hapo na ungepaka kuokoka, unaweza omba ombi hii nyuma yangu na Bwana Yesu atakuokoa. Sema, Bwana Yesu, leo ninakualika uingie ndani ya maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa naacha dhambi na naacha shetani. Ninaamua kukufuata wewe, nikuishie na nikutumikie. Kwa jina lako Yesu naokoka na kuamini. Amen. Kama umeomba ombi hilo kwa ajili ya kumaanisha Yesu amekuokoa, anakusamehe dhambi zako. Kile unafaa kufanya ni kutafuta kanisa la kiroho mahali utaendea kulelewa ukulie wokovu. Na kama unatokea maeneo ya Kitengela, umekaribishwa kwa kanisa letu la Worldwide Gospel Church of Kenya hapa Kitengela, ili tuendelee kuhimizana katika safari ya kwenda mbinguni, tukikusaidia kukulia wokovu. Mungu akubariki sana.